Kuna video nimeona clip ya kiongozi mmoja sijamjua, simjui, akizungumza kwamba oh, Kiambu watu wajenge mashule kwao, watoto wasisome Kiambu, waende wasome kwao. I think in the year 2023 mtu ambaye anaweza zungumza mambo kama hayo ni mtu ambaye ako very ignorant, ambaye hajajua historia ya Kenya, tumetoka wapi na tumeenda wapi. Na sometimes watu wakiingia katika parliament wanakuwa na excitement. You know, they think ukiwa kwa parliament you will be there forever. Sisi tumekuwa huko, nimekuwa huko kipindi hiyo, tena niko hapo. I have seen colleagues go. Hata mimi kuwa kwa parliament ni kwa neema ya Mungu tu na mapenzi ya hapa, ya hao watu wangu wa Lurambi. Na ndio ninasema tusichukue siasa tuingize katika posterity of a country. Tuko na watoto, they want to live better than us. Our children don't know tribe. Our children don't know regions. Watoto wetu ni wa Kenya. Now let's cultivate nationhood. Lakini ukianza kusema because you think Alliance is in Kiambu, you think maybe Loreto or Limuru Girls is in Kiambu, but you forget that Kakamega High is in Kakamega. You forget that Friends School is in Bungoma. You forget Maseno iko hapa Siaya, karibu hapa kwa Ottichilo. Let us be sober. Tusikue kama ndama ambaye imenyonya maziwa. Unajua sometimes unaweza chaguliwa kacheo kidogo, unaingia hapo, you think wewe ndio mbunge hapo. Hiyo bunge, uliza those people who work in parliament. They have seen people and go. Au wanatupigia salute, sergeant at arms, mheshimiwa. They are not saluting you, they are saluting the position. Because they know wewe ni temporal, but the position will remain. So unapopigiwa saluti, unakisikia you can now kohoa and vomit ukiongea maneno Kiambu, Kiambu. Who told you? People, let me tell you, people in Kakamega live in Kiambu. People in Kiambu live in Kakamega. And we want to coexist as Kenyans. So recklessness. Eh? Hata kuna wakati mimi niliongea hapa nikisema tunataka watu wa Lurambi waandikwe hapa. Nilisumbuliwa sana. Na wale ambao wanapenda kusumbua watu, I also want to see them wakisumbua watu wa hate speech kama hawa. Let us not use our positions kugawanya Kenya. We can do our politics, but let us protect the fabric that puts our nation together. Watoto wetu wasome wherever. Kama ni Mombasa wasome, wa Western waende wasome kwingineko, wa upande huo wasome kwingineko, so that they can also know Kenya. Lakini tukianza kusema oh, wasisome hapa, what are you talking about? That is ignorantia of the highest order. Hii hapana.